Amen.
Haleluya. Praise the Lord. Naomba uketi. Alafu salimia mwenzako high five, mwambie happy new year.
Happy New Year.
Mugeithie gokenete. Mwambie happy new year. Hallelujah. Tũrĩ akenu tondũ wa Ngai gũtũiga muoyo na gwĩtĩkĩra tuone mwaka mũtheru. Najua maadui zako hawangetaka uone mwaka mpya, lakini siku ya leo nawaambia waangalie, kwa sababu utaendelea na wataona ukiendelea. Walikuwekea vizuizi, Jehova akaziondoa. Waliweka uchawi, Jehova akauondoa. Ninasema hata mwaka huu kama Jehova alikuwa na wewe mwaka jana, hata mwaka huu atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea na wewe. Wacha kuogopa maadui zako, kwa sababu wako chini ya miguu yako.
Yeah.
Duema ni wega na uache woga.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako wacha woga.
Wacha woga.
Mwenye wega uguo. Mwambie wacha woga. Haleluya. Mwaka huu hatuogopi kwa sababu tumeiona kwa neema ya Jehova. Si kwa sababu walitaka. Kama wangeulizwa wangesema hujasoma. Praise God. Kwanza wangesema wanakujua ati ulifika ile kesa mimi naitangwa no sukuru wa head hauna wakinyire.
Ndio.
Praise God. Lakini imagine venye wanakujua, venye wanakuona, naye Jehova anakujua. Toka leo imejaa nguvu.
Ndio.
Nasikia leo kuna mganga wa kwenu, kuna mchawi wa kwenu, utamuweka chini. Na 2024 hatutembei na wao. Haleluya. Wale walikuwa kesha tuliwaweka chini ya miguu yetu, tukawaambia kwamba hatuingii 24 na mashinakosema abiga ime mpaka hii mwaka ũyũ akorwo ndũkũrathimwo ũthiĩ biũ gũkũ ume.
Amen. Eh. Eh.
Sema amina.
Amen.
Haki ya Mungu mwaka huu mbele, kama hutaka kulia mashida haki sikuombei tena.
Eh. Ndio. Aha. Eh.
Sema amina.
Amen.
Maana mwaka huu ninasema mambo itabadilika, historia yako itabadilika, maana Jehova yuko. Sema amen.
Amen.
Na kile kuhutia tafadhali.
Eh.
Ninajua ukigusa najuaga. Aya, soma. Soma.
Eh.
Leo niko na ujumbe.
Second King.
Niko na ujumbe mtamu sana. Sema amen.
Amen.
Ambao unasema nitumie njia gani? Mwana kabenda muko na kuruga kebere. Sikuna kuanga na maharagwe mbaya na mzuri.
Eh.
Mahindi mbaya na mzuri. Unaona mkichukua zile mzuri mnaondoa kwa zile mbaya.
Eh.
Si ni kweli? Hiyo ni kusema nini? Jina mzuri gani? Gusa. Gusa. Gotora. Oh, ah. Lakini kimbere gotora. Unajua Kikuyu gotora? Kai kenginye hau. Praise God.
Amen.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni ati Ngai nĩaragũtora gatagatĩ ka thũ ciaku.
Aha. Ndio. Eh.
Ngai nĩaragũtora gatagatĩ ka mathĩna.
Ndio.
Ngai nĩaragũtora gatagatĩ ka mĩrimũ.
Ndio.
Ngai nĩaragũtora. Uga gũtorwa. Halo, uga wega gũtorwa kana gũcagũrwa.
Gũtorwa. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ngai nĩaragũcagũra gatagatĩ ka andũ arĩa makwagĩrĩte kĩene, arĩa makũthekagĩrĩra, arĩa makwaragia, arĩa makwĩraga ndũngĩthiĩ na mbere, gatagatĩ kao Ngai nĩaragũtora.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Nĩguo. Eh.
Sema amen.
Amen.
Na wona watorwo mwaka ũyũ.
Kuna watu ambao hawatakujua. Sema amen. Kuna mtu wake ya Mungu hatakujua. Kuna mtu atakuona hivi hata anguke chini, Bwana wewe alikuacha, atakuta ulienda, atakuta ulienda kitambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Goto goto gotorwa.
Oto. Oto.
Sema amen.
Amen.
Si Mungu tule agutore tu. Si umekaa katikati wao sana. Watu wa kusengenyana, watu wa masida, watu wa po musene. Si ni kweli? Watu wa madharau, watu wa maisha ndogo ndogo ya vibanda.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Eh? Watu wa mchele choma, mandazi choma. Si ndio? Mimi nakuambia Mungu mwaka huu yagotore gatagatĩ kao na Mungu akuheshimishe.
Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mahali hukuheshimiwa.
Ndio.
Soma keni. Soma.
Second King ama Wafalme wa Pili
Second King
9 verse 1.
chapter number 9 verse 1. Second King chapter number 9 verse 1. Kusoma hapo pole pole ndio usikie kuna kitu ambacho mafuta huwa inafanya.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na umuthi nienda kuonia vinya wa maguta thĩinĩ wa gũtora mũndũ. Sema amen. Umenielewa? The power of the anointing in nĩgĩathira. Mwalimu ndethia.
The power of anointing,
Vinya wa maguta thĩinĩ wa gũtora.
power of anointing in after sorting.
After sorting hawakushika kitu hapo. Matinere uo kwanza ugo mandora hawakuelewa. Tuongee hii kimbele, si ndio? Tuongee kimbele, si ndio? Eh? Nguvu ya mafuta katika kuchagua.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Niguo maguta nĩ mathuraga mũndũ makamũthegutia gatagatĩ ka andũ wengi.
Ndio.
Sema amen. Na nĩkĩo Daudi hĩndĩ ĩrĩa abakirwe maguta agĩtorwa akĩthegutua mbũri-inĩ agĩtuĩka mũthamaki.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Kupitia mafuta kuna kuteuliwa ama kutawazwa. Sema amina.
Amen.
Kutawazwa kupitia mafuta.
Ndio. Mafuta.
Ya, hiyo ndio mzuri we. Kutawazwa kupitia mafuta.
Mafuta.
Aya, soma ke. Na hii speaker pindua hivi kidogo.
Inasema
Hii.
Wafalme wa Pili.
Na huko. Tena. Tena. Hapo. Soma. Soma.
Wafalme wa Pili 9 verse 1.
Second Kings. Ehe. Soma.
Inasema hivi: wakati huo huo.
Eh. Sikia hapa. Wakati huo huo. Sema amina.
Amen.
Nami nasema ya kwamba wakati huu huu.
Ndio.
Hey. Sema amina.
Amen.
Wakati huu huu.
Huo huo.
Sio hiyo ilipita.
Ndio.
Sasa tunaongea wakati huu.
Huu.
Sema amina.
Amen.
Soma.
Wakati huu
Wakati huu huu
nabii Elisha alimwita mmoja wa wanafunzi wa nabii akamwambia, jitayarishe kwenda Ramothi katika Gileadi, chukua chupa ya mafuta.
Ehe. Ndio. Akamwambiaje? Jitayarishe Ehe. Ndio. Kia uken. Sema amina.
Amen.
Kuna watu ambao wanaongeaga na wanapiga mafuta wakisema ya kwamba te mafuta ni uchawi.
Ndio.
Si ni kweli? Eh? Si ni kweli? Sasa sikia, mafuta katika Biblia iko. Sema amina.
Amen.
Na leo hii nitakwambia wale watu hupiga mafuta ni sababu gani hufanya wapige mafuta. Sema amina.
Amen.
Praise God. Nitakwambia ni sababu ni gani? Ate wakati huo huo nabii Elisha akamuita mwana wa nabii akamwambia, chukua chupa ya mafuta.
Ndio. Ndio.
Oh my God. Sema amina.
Amen.
Kama vile usiku wa leo Jehova akaniambia, wewe nabii mdogo kijana Jore, chukua chupa ya mafuta, enda kwa watu watakaokuja na mizigo mizito, watakaokuja na magonjwa, watakaokuja kwa
Ndio. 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 Ndio.
My God.
Amen.
Soma. Hata wacha ikae hapa.
Chukua.
Ukisoma.
Chukua chupa hii ya mafuta.
Chukua chupa hii ya mafuta.
Na utakapofika huko,
Na utakapofika huko, mtafute Yehu.
mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati.
Si watu wote. Sema amina.
Amen.
Si watu wote.
Wote.
Si watu wote. Hata hii ya yangu si ya watu wote.
Ndio.
Yule ambaye ulikuja mahali hapa, sema amina amen.
Ndio. Amen.
Wewe ndiye Jehova siku ya leo amenituma nikuje kwako na chupa ya mafuta. Sema amina.
Amen.
Hello somebody. Wewe uliyefika mwisho, wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye hauna ndoa, wewe ambaye ni mgonjwa, umemeza madawa, hauponi, nimetumwa kwako na chupa ya mafuta.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wewe ambaye watoto wako hawasomi, hawashiki kitu, hawajielewi, Jehova leo amenituma kwako na chupa ya mafuta.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wewe ambaye umetafuta kazi haipatikani, ulitupua roho ya visirani, unakuja kazi hakuna, nimetumwa kwako. Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Na utakapofika huko,
Na utakapofika huko,
mtafute Yehu mwana ya Yehoshafati na mjukuu wa Nimshi.
mtafute Yehu
Kisha chukua chupa hii ya mafuta, mmiminie kichwani.
Kisha Kisha chukua chupa hii ya mafuta miminie kichwani.
Ndio. Na kumwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta
Kumwambiaje? Asema hivi, nimekupaka mafuta
kuwa mfalme.
Sikia, Mungu ndiye upaka watu mafuta.
Mafuta.
Sema amen.
Amen.
Akaambiwa umwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta.
Ndio. Mafuta.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mafuta ni Mungu upakana kupitia nabii wake. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo today ninapoachilia mafuta kwa kichwa chako, ujue sio mimi, ni Jehova ambaye ako mbinguni, Jehova yako ndani yangu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale watu hupinga mafuta, sasa nikwambie na kwa nini. Unaona hii kachupa? Hii kachupa peke yake watu wa magari temunalia 220 per liter. Ama ni 218. Si ni kweli? Hii ni only 1 liter. Na hii bei yake it is almost 4,000 aka. Unaona? Kama tu. Sasa kwa sababu na wachungaji wengine hawapendi kulipa gharama. Sema amen. Hapo nini? Kulipa gharama. Gharama. Sasa atasema mafuta, mafuta, mafuta. Sema amen. Iko na gharama yake. Praise God. But what I know, yeyote ambaye unapenda unafaa kulipa gharama yake. Sema amen. Praise God. Hata Mungu kwa sababu ya upendo, the Bible says, akalipa gharama, akatoa mwana wake wa kipekee. Praise God.
Amen.
So kumekaa hapo ujue ya kwamba mimi napenda kulipa gharama juu yako. Sema amen. Haleluya. Na ndio maana siwezi hesabu hasara kukupaka mafuta tena ya bei. Praise God. Why? Kwa sababu hata wewe nataka ukule mtu wa bei. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ukae maisha ambayo ni ya bei. Uingie hoteli ya bei. Uingie, sema amen.
Amen.
Sio hoteli hivi hivi. Sema amina. Na ni kweli sababu watu wengine hapa tangu tupatane hapa wenye walikuwa na siku hizi, nene Mungu yuko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwila engi ma masunetwe nini? Ungewacheki hivi hata salamu zao ungekataa. Praise God.
Amen.
Wow. Kwa sababu ya masi. But after maombi leo hii kuna watu wako hapa na Na wako na ushuhuda.
E.
Sema amen.
Amen.
Na kama uko hapa na mwaka jana hukupata ushuhuda, na mwaka huu sasa utapokea ushuhuda, utapokea miujiza, utapokea baraka baada ya mafuta hii ya siku ya leo.
Ndio. E. Ndio. E. Amen. Ndio. E.
Sema amen.
Amen.
Haya, soma tena.
Nimekupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli.
Ndio.
Kisha fungua mlango na kuondoka upesi
Kisha Kisha fungua mlango na kuondoka upesi
utakavyoweza. Basi
Sikia hapa. Basi sasa pale mwanzo nilikuwa nataka ujue ya kwamba mafuta iko katika Biblia. Sema amen.
Amen.
So ukiambiwa kwamba kuna mafuta, ujue huyo anasema kuna mafuta, basi kuna kitu kingine hatumianga. Sema amen. Because mafuta peke yake ndio hutumika katika kutakasa. Sema amen. Hata Yesu mwenyewe akapakwa mafuta. Praise God. Samueli akapaka Daudi mafuta. Samueli pia akapaka Sauli mafuta. Sema amina. Na mundu wote muvake mafuta sio mtu wa kawaida. Sema amen. Namba tu nikuibie siri moja hapa. Kama kuna kitu hata wachawi na mapepo, madevil worshiper, majini, Illuminati na waganga wanaogopa ni mafuta. Sema amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na hata ukiwa na mafuta, hata kama usiku uwaga unanyongwa, ulale ujipake anointing, na kuambia ukweli, hiyo mapepo usiku yezi kuja.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na kama hauamini, after leo hii uende ujaribu uone. By the way, wangapi usiku nyongo usiku wakiwa wamelala?
Mkono juu.
Umutigete kila kuoya.
Mkono juu.
Usiku na kama tango na kimutu kieusi. Unafinyiliwa chini. Mkono juu. Mutinga. Oh wewe. Ama kitai. Praise God. Uende ujaribu na utaona. Sema amina. Na ndio maana every first Sunday of the month lazima niwe na ibada. Sema amen.
Amen.
Watoto wetu wakifungua shule lazima niwapake mafuta.
Ndio.
Why? Ndio wakienda shule yale mapepo na majini inanyonganga watoto usiku.
Aha. Ndio.
Watoto wetu hivi vigumu kuwanyonga.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kama mtoto wako akili yake hapa ni kaunji kidogo na kaunga kaunga. Yeye na kawali kidogo. Sema amina.
Amen.
After hiyo mafuta utaona. Sema amen.
Amen.
Soma tena. Sauti kidogo hapa.
Inasema hivi. Basi nabii huyu kijana akaenda Ramothi.
Basi Basi nabii huyu kijana akaenda Ramothi Gileadi.
Alipofika aliwakuta makamanda.
Alipofika aliwakuta makamanda. Sema big amen.
Amen.
Yule mtu ambaye alitumwa kwake alimkuta katikati ya wengine.
Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Na wote walikuwa makamanda. Hello somebody. Lakini utasikia hapa baada ya mafuta kuna mambo itendeka.
Ndio.
Akaondolewa katikati ya watu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Soma ke. Alipofika
Alipofika aliwakuta makamanda wa jeshi mkutanoni.
Ndio.
Akasema, nina ujumbe wako kamanda.
Akasemaje? Ndio.
Yehu akamuuliza, ni nani kati yenu?
Aje.
Ni nani kati yenu unayemwambia?
Ndio. Akawauliza, ni nani kati yenu ambaye unaambia habari hii?
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu kuna habari ambayo ilikuja, habari ambayo si ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna mtu ako mahali hapa na umekuwa kila wakati unapokea habari mbaya ya kukuua, kukuvunja moyo, lakini kuanzia leo Jehova anasema kuna habari njema inakuja. Kuna habari njema inakuja ya kusema wewe.
Wewe ubarikiwa, utafanikiwa, utaenda mbali. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema. Kuanzia leo ninaondoa habari mbaya, ninaondoa habari mbaya, habari zote za huzuni ninaziondoa, habari zote za kukuvunja moyo.
Ndio.
Aki mwaka huu usiipate.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mandukamukire mugambo wa kuuga ati ni gutabwa. Praise God. Anaiwa wangala. Hiyo si yetu hiyo. Sema amina.
Amen.
Sauti ya kuambiwa ati mzee wako ati usiku fulani alikuwa kwa hiyo si yetu. Sema amen. Praise God. Akaleta habari njema.
Njema.
Kamanda akamuuliza, na hiyo habari ni ya nani? Soma.
Ndio. Akamjibu, wewe kamanda.
Wewe Sema nini? Akamwambia wewe ndiwe naambia. Nami siku ya leo nasema wewe Mama Karo, wewe ndiye nimetumwa kwako, sio mtu mwingine, ni wewe nimetumwa kwako nikuletee habari njema, nikwambie mwaka huu utafanikiwa, utaendelea, utabarikiwa. Nikwambie mwaka huu mambo itabadilika. Sema amen.
Amen.
Habari njema.
Habari njema.
Akimwira we niwe natuma kuri we. Sema amen.
Amen.
Just imagine habari nzuri ikija kwako na hujui kama ni yako. Sema amen.
Amen.
Kiwira kiega giukite juu yako na haujui. Praise God.
Amen.
Nakuombea mwaka huu.
Yes.
Hata wale watu ambao watakuwa karibu na wewe wakuwe ni watu wa msaada, ni watu wa msaada, watu wa msaada, watu ambao watakuinua.
Ndio.
Sitite hapo na gutigino mara nakio. Sema amina.
Amen.
Na kwanza mwaka huu nataka mfanye hivyo watu wa Mungu. Uwaweni sana watu wa utaku. Sema amen.
Amen.
Andũ a amsene ikiwezekana. Praise God.
Amen.
Watu wote wa habari mbaya kukwambia ati nimeoteshwa. Watu wengine hapa hapa. Ni pastor kama mwingine juzi ati alikuja, imagine nilimfukuza hapa kama umeme. Akaja hapa kwa huduma. Kuna wenye alifanya wewe nikasikia huyo. Au tuthiite bau. Ha. Wewe kuja tu utaona. Alikuja hapa akakaa chini. Hey, number 44. Yeah. Iliwa kwani kumeenda aje? Praise God.
Amen.
Yakirakarete kwani unaenda aje? Diketo. Pastor, naambiwa kwa ile mti hapo juu kuna nyoka. Gimenya basi. Bado kila siku napaki gari. Na mpaka nilikuwa hapo nikapaki gari saa hii.
Ndio.
Ati wapi? Kimwe iko wapi? Utolee hapa ule kama iko uiite ulete hapa nione. Sema amina.
Amen.
Kama sio hivyo mlango ni ile, hii nyingine, hii nyingine. Sema amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ndiakwathũkire ũguo. Hata ile mambo ya laini 24 ikaishia hapo hapo. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanakuja hapo wanapitishwa. Usipowaelewa haki ya Mungu, utaona. Utaona. Sema amen.
Amen.
Hadi nimeoneshwa hiyo pesa kwa kibeti yote imerogwa. Mungu amesema lete yote nikaombee. Ne tondu wako. Munabii. Haya, funga macho tuombe. Uangalie huko, nami nakuangalie, naanza maombi, lazima macho. Baba, laini. Zote ikaenda.
Kaenda.
Kuna mwingine hapa Embu, uone kwa kirwe. Akaambia mama, nimeoneshwa. Kwanza pesa yote kwa akaunti yako imerogwa. Imerogwa. Haya, mama kimaka. Na watu wengine hawatumiangi akili mzuri. Hebu niambie, pesa ya banki ni yako? Yako ni gani? Kwa mvu ikiingia kwa banki si yako. Sema imenya watu.
Sasa mama akaambiwa hii ni laini bila kitu. Nimeona mama akapigwa na butwaa. Akaambiwa sasa mama, hiyo pesa yote Mungu anasema uende utoe na uweke kwa bahasha kubwa, alafu kuje hapa tuombe. We, mama si akaendea pesa yote. Akaenda kara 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 mpaka mtu wa meza hapo tena akamwambia, mama uko sawa kweli? Akasema yeye niko sawa. Yote yote 300,000 kwa bahasha. Sasa yule naye mganga alikuwa na pesa nyingine ya makaratasi. Akaona hiyo imekuja hiyo, akachukua akaweka magazeti kwa bahasha. Mama akakuja. Hey pastor, hey nabii. Haya. Akamwambia mama, funga macho yako tuombe. Funga macho. Na wanakuwa wamejipanga. The same bahasha ambayo utaweka, hata yake itakuwa tu kama hiyo. Sema amen. Mama akaweka pesa yako kwa nabii, naye nabii akachukua makaratasi kwa bahasha ya pesa akaweka kando, akabaki na makaratasi. Wakaanza maombi. Hey, lima lini wakaomba. Baada ya maombi sasa sasa mama, pesa imekuwa sawa sawa. Sasa chukua mama, na Mungu amesema usifungue pesa mpaka uende karibu kilomita 1. Maana ukifungua itageuka ikuwe nyoka. Haya, mama akachukua pesa yake.
Yeah.
Mama kutoka hapa kama pale Kabondoli akafungua pe kwa ngewirikirie ora kwathiere.
Yeah.
Praise God.
Amen.
Mama kufungua bahasha, magazeti imekatakatwa, imekatakatwa, imejaa kwa ba. Aliokotwa hapo mpaka ICU. Sema amina. Ibe twende alisi mashoka no tunuturaga. Kuja kwa banki angano kichwa kimeru. Ibi tumuombe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ukue macho, sema amen.
Amen.
Basi nakuombea kuanzia siku ya leo. Baada hii mafuta, Jehova akupatie roho wa Mungu akujua wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni wa kweli, na hautanyang'anywa baraka zako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa enda mchukue, soma.
Ndipo wote wawili. Ndipo wote wawili.
Ndipo wote wawili Sasa huyu ni mwana wa nabii.
wakaingia
Sema amina.
Amen.
Na huyu ni Yehu. Akaambiwa mchague katikati ya wengi. Sema amina.
Amen.
Na ukimchagua muende mahali pazuri umpake mafuta. Soma Kenya.
Ndipo wote wawili wakaingia chumba cha ndani.
Wakaingia chumba ya ndani. Alafu
na huko nabii
akamtia
Yehu mafuta
Mafuta kichwani, akasemaje?
kichwani na akamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema, Na kupaka mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Israeli.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asemaje? Na kupaka mafuta uwe mfalme juu ya watu wangu. Sema abiga imeni.
Amen.
Na mimi siku ya leo Jehova ameniambia nikwambia kwamba hii mafuta ikikupaka utatawala, ikikupaka utafanikiwa, ikikupata utainuliwa. Haleluya! Yale mambo ambayo haungefanya kuanzia siku ya leo, nasema ya kwamba utaifanya, utaifanya. Mahali haukuingia utaingia, ile milango haungaingia. Nasema leo katika jina la Yesu Kristo, hiyo milango utaingia, utaingia. Kama hukujenga, nasema ya kwamba utajenga, utajenga. Haleluya! Kama watu wenu hawakujenga, wewe pokea neema ya kujenga, neema ya kujenga. Kama watu wenu hakuna mmoja alipata gari, unasema leo pokea gari yako, pokea gari yako, pokea gari yako. Haleluya!
Utafanya. Nasema leo ikiwa juu ya madhabahu, kama watu wenu hawakusoma, wewe utasomesha, utasomesha. Haleluya. Nasema wengine wakianguka, wewe na wewe hautaanguka, hautaanguka. Wengine leo ninatangaza kazi zao ikiisha, kazi yako haitaisha, haitaisha, haitaisha. Haleluya, haleluya. Nasema leo wengine ndoa zao ukivunjika, nasema yako itaendelea, itaendelea, itaendelea. Pokea neema ya kuendelea. Akamwambia Yehu, nakupaka mafuta uwe mfalme, na mimi leo nasema hii mafuta ninakupaka ufanikiwe, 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 ufanikiwe kwa hiyo biashara, ufanikiwe kwa hiyo ndoa, ufanikiwe kwa maisha yako, ufanikiwe. Haleluya! Shangilia Bwana kwa vigelegele, maana kuanzia leo utafanikiwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mpakwa mafuta si mtu hivi hivi. Sema amen.
Amen.
Na nakuambia mwaka huu, kama mwaka jana ulikuwa mwaka wa kupigana, after hii mafuta hakuna vita tena.
Ndio.
Nasema kuanzia leo vita imeondoka. Jehova akupiganie, Jehova akupiganie. Wakithubutu wakushike, wakupelekee waganga, kabla hawajafika, Jehova awapige. Mafuta, mafuta itawainukia, itawainukia. Wakati Daudi alipokea mafuta, maadui zake wote walikuwa chini ya miguu yake. Nasema hata wewe kuanzia leo maadui zako wakuwe chini ya miguu yako, utawakanyaga, utawakanyaga. Nasema kuanzia leo wakanyange sasa, wakanyange sasa, wakanyange sasa. Hiyo magonjwa ikanyange leo, umasikini kanyaga leo, hiyo madeni kanyaga leo. Ninasema leo Jehova awainue kiwango kingine. Sema amen.
Amen.
Siku ile ukisumbuana na wao. Sema amina.
Amen.
Leo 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 kuna mtu ambaye ataambia mashida bye bye ya kuonana, kwa heri ya kuonana. Iko huo. Nasema leo hata magonjwa iambie bye bye, bye bye. Roho ya madeni bye bye, roho ya kilio bye bye, umasikini bye bye, kukosa kazi bye bye. Laana zao bye bye. Waliokuwa waliokuwekelea laana leo hii nakuosha. Sema amen.
Amen.
Magai na kuosha hiyo laana. Sema amina.
Amen.
Waliokuwekelea visirani ate kila pahali ukipita unaambia kona kale kaguo moja. Sema amina.
Amen.
Na kutabiria mwaka huu utavaa manguo ikuwe ndogo kuliko, na itakuwa mingi zaidi. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema na hiyo jina walikuita mtu wa kuongoza, hiyo jina leo Jehova aondoe, Jehova aondoe, Jehova aondoe, Jehova akuondolee, upakwe mafuta na utoke gatagatĩ ka mathĩna. Sema amina.
Amen.
Kutorwa unabatia hapa. Hai, hii kazi ya kuimia watu wengine hii hafai. Sema amen.
Amen.
Ama nifanye itakuwa ndio example. Kazi ya madharau huwa hafai. Akitorwa. Kukosa ndoa hafai. Sema amen. Kukaa na umaskini hafai. Akitorwa. Sema amen.
Amen.
Kukaa na mateso Fai.
E.
Sema amina.
E.
Anasema kuanzia leo Ngai arogotora, Ngai arogotora, Ngai arogotora. Au makuigire, Ngai arogotora gatagatĩ ka mĩrimũ, Ngai arogotora thĩinĩ wa mathĩna, Ngai arogotora. Haleluya. Sema kuanzia leo ninachaguliwa, ninachaguliwa, ninatawazwa. Haleluya. Kuna watu utaondolewa katikati yao.
E.
Sema amen.
Amen.
Watu ambao si msaada, after mafuta hii utaona.
E. E.
Na mwaka huu ukiona mtu amekuchukia usiogope. First of all,
Hey.
haleluya. Kuna watu watawaacha kwa sababu katika maisha yenu walikuwa vizuizi, walikuwa vizuizi, lakini leo Jehova atawaondoa, wataondolewa, wataondolewa, wataondolewa. Kuna watu ambao hawatakuongelesha mwaka huu, watawekwa mbali, upate njia, upate njia. Watawekwa mbali, watawekwa mbali, watawekwa mbali, watawekwa mbali. Ndio sasa, ndio sasa, wawekwe mbali. Nasema leo wale wote walizuia uingie kwa baraka, leo Jehova anawaondoa, anawaondoa, waondolewe. Nasema leo waondolewe, waondolewe, waondolewe. Waliozuia uende ng'ambo, waondolewe. Waliozuia kuingia kwa ndoa, waondolewe, waondolewe.
E.
Sema amina.
Amen.
Maana uliwaziwa waondoke, walikataa.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Sinipata watu watatu hapa. Simama hapo. Niangalie. Wakabrasa. Wakamusangiwa nawe. Nataka mkae hivi. Face hivi. Face me, face me. Face me. Nataka watu watano. Watu watano. Hey, wewe na na hinyari. Pata ataondolewa. Oka. Kama ndo wa wanyama. Ndo wa mbuzi. Simama hapo. Hapo. Nataka mfunge njia. Mfunge njia. Make sure utige kama ya ndingingigera. Sema amina.
Amen.
Nataka nikuonesha kazi ya mafuta.
Mafuta. E.
Praise God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu kani soma hiyo verse 13. Praise God. Kuna watu katika mwaka jana walikuwa hivi.
E.
Wagerie wiko ndukiremwa. Wageria gwaka ukirema. Wageria kugia mundu ma Ngai na niguo wi muthaka, niguo wi pondoire, wi baka wa nja wa gatagati wa mwena wa vuva wa igũrũ wa thĩ.
E.
Haki ya Mungu na hauonekani. Baria. Sema amen. Walikuwekea baria. Uliota ndoto ukiwa ng'ambo, wakaweka baria. Uliota ndoto ukiwa na gari yako, wakaweka baria. Praise God. Mzee wako napigia mzuri na kuja kugwita baby ndangĩtĩkĩra. Mbali wetagwa we. Wewe wakari. Wanjoka. Imagine. Unapigia mzuri. Hali ya chakula yote. Mbali asema amen. Praise God. Soma kenu.
Verse 11.
Ehe.
Yehu aliporudi kwa wenzake.
Yehu aliporudi kwa wenzake, sema amina.
Amen.
Kuna watu ambao mlikuwa nao 2023, sema amina.
Amen.
Lakini kuna watu ambao mwaka huu utaenda kwao, watakushangaa, watakushangaa kwa vile Jehova atakufanyia.
Ndio. Ndio.
Yehu wakati alirudi kwao,
Mmoja wao alimuuliza, kuna shida yoyote?
mmoja wao akamuuliza, Ehe.
Mwenda wazimu huyu alitaka nini kwako?
Imagine. Manambite bene manja kurumwa.
E.
Mambirie video.
E.
Sema amen.
Amen.
With the worship panga majini Illuminati inaanzia wapi?
E.
So ndio maana hapo anga hatutishiki. Sema amen.
Sababu sisi wa kwanza, kuna wengine walitangulia. Soma.
Yehu akamjibu, mnajua alichotaka.
Mnajua, sema amen.
Amen.
Akawaambia ni mwizi, tiga igwitwa.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Najua hata wewe wanajua kile walikufanyia, wanajua kule walienda wakashika watoto wako wasisome, wanajua.
Ndio. Ndio.
Ni moi. Sema amen.
Amen.
Mzee John, wanajua kura mbia ciathire. Mesi muno. Kuo hivyo tuna kuhangaika, they know. Yehu akawaambia mnajua, soma.
Nao wakamwambia, hiyo si kweli, tuambie alilosema.
Hiyo si kweli. Tuambie kile alifanya. Na akasema, akawaambiaje?
Akawaambia, aliniambia kwamba Mwenyezi Mungu amesema,
Nimekutawaza.
nimekutawaza kuwa mfalme wa Israeli.
Nimekutawaza kuwa mfalme wa Israeli.
Mara moja makamanda wenzake,
Mara moja makamanda, sema amen.
Amen.
Wakati wa kwanza walipopakwa mafuta wote walikuwa makamanda, watu wa kawaida.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini wakati mafuta ilishukuliwa akawekelewa kwa kichwa chake, mambo ya ukawaida ikafika mwisho.
Ndio. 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 Fika mwisho.
Sema amina. Nasema hata wewe kuanzia leo usiwe mtu wa kawaida, usiwe mtu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Pokea neema mpya, pokea neema mpya baada ya kupakwa mafuta.
Pokea. Pokea.
Soma Likia.
Mara moja makamanda wenzake wakavua mavazi yao,
Mara moja makamanda wenzake wakafua mavazi yao,
wakayararua pamoja kwenye ngazi ili
Ndio. Alafu
asimame juu yake. Wakapiga tarumbeta na kupaza sauti, Yehu mfalme.
Ndio hiyo. Yehu mfalme. Sema amen.
Amen.
Wakapiga tarumbeta, wakaona mtu ambaye sio mtu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Sema amen. Na kuombea siku ya leo, nitakapoachilia hii mafuta kwa kichwa chako, waliokudharau watakuheshimu, watakuheshimu, wasiokutambua, haleluya, watakutambua.
Aha. Amen. Ndio.
Nao wale ambao walikuwekea vizuizi wakaweka baria, baada ya hii mafuta, nasema kuanzia leo upokee neema ya kupita na wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nasema utapita na wao, utapita, utapita na wao.
Ndio.
Sema amina. Maana kama wao hawataondoka, utapita na wao. Sema amina.
Amen.
Yehu akamwambia, kweli wewe ni mfalme na tumekubali. Wakavua mavazi yao, wakapiga tarumbeta, wakainama mbele yake. Sema amen.
Amen.
Na kuambia kuanzia leo, hata wewe kuna mtu ambaye atainama mbele yako, watakuinamia.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Watakuinamia, watakuinamia.
Ndio.
Nasema leo waliokufunga watakufungua, waliokulaani wataondoa laana kwako, maana Jehova amekuteua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mundu murathime ni murathime. Praise God.
Amen.
Atitikangoire ukibarikiwa hata shosho yako mwenye kutambuangi utaona ameanza kutafuta. Kone kwa mwana mpishi wa huko ondikwa wepa na mbeleni hai nikarogi kegate nikamurogi angore wamenya mundu angithina twayetwa murogi magatigwo mundu angithina wega na sijui ni kwa nini, kwani thina na uchawi na urogi iko aje? Sema amen. Mundu wa thina murogi, murogi kune kwa rogi. Praise God.
Amen.
Thina wandu koragwo ai umwe riu ningi watonga ugitwa
Illuminati.
Ategani Illuminati na gani nyingine? Sasa nikuulize, katikati Illuminati na mchawi na mganga ni gani afadhali? Tuongeni ukweli. Mama, ni gani afadhali?
Kuna muda mzuri. Hutaki kuitwa Illuminati? Hutaki? Unaona kama hutaki kuitwa Illuminati, usiombe baraka. Usiombe baraka.
Baraka.
Baraka. Juu hii katabia ka watu ati wala wa Illuminati.
Illuminati.
Akali kanyumba kobi kamudhuri mwega.
Illuminati. Illuminati. Illuminati.
Praise God.
Amen.
Wathie na Roho.
Alright.
Si ni kweli? Rĩu nĩ kũkwega. Praise God. Sijui ni kuombea Mungu. Ubarikiwe tu. Sema amina.
Amen.
Unajua afadhali ubarikiwe na baraka za Mungu kupitia maombi uitwe Illuminati.
Aha. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ukiaribu thine urake nguo urake nguo urake kingi urake kingi mganga na mchawi. Sema amina.
Amen.
Ninakuombea mwaka huu ya kurazime wito majina mazuri.
Yes. Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Nakuombea mwaka huu Jehova akubariki, Jehova akuinue. Kama ni majina wacha wakuite, ukiwa mbele yao, ukiwaongoza, ukisomesha, ukijenga manyumba, maana mafuta itakugeuza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Anointing of today itakutoa katikati yao.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Katikati yao watu ambao si msaada, si wa maana, Mungu akuchague. Praise God.
Amen.
Yehu akachaguliwa after kupakwa mafuta.
Mafuta.
Sema amen.
Amen.
Nami leo nimejiandaa nikupake mafuta.
Yes.
Uteuliwe uwe mtu ambaye si wa kawaida, lakini uwe mtu wa kuheshimika. Pokea neema, pokea sasa, pokea kuheshimika, pokea baraka, pokea kibali, kazi mzuri,